Bungoma na Webuye tumelock. Kura ni gavana Tim Wanyonyi. Huku mnasemaje? Huku mnasemaje?
Bungoma gubernatorial candidate Timothy Wanyonyi on Sunday led a series of fundraising events in various churches across the county.
Wanyonyi ni fire si fire? Wanyonyi ni noma si noma? Akwe gavana ama asikue?
In Cheptais, Mount Elgon, MP Fred Kapondi used a fundraiser at the Salvation Army Church to rally residents to support Wanyonyi's bid, saying he is the kind of leader who can bring meaningful change to Bungoma.
So sitaki kusema mengi, lakini mahali huko tupigie Tim Wanyonyi nini? Debe. Kama gavana wetu wa sita katika jimbo la Bungoma. Ni mtu rahisi umfikie, ni mtu anakusikiza, ni mtu hana uongo. Lakini huyo mwingine sijui nitasema nini.
Elsewhere, Wanyonyi was accompanied by Bungoma Woman Representative Catherine Wambilianga at a fundraising ceremony held at Kibisi Catholic Church in Mbakalo Ward, Tongaren constituency.
Nimekuja kwa hili kanisa kwa mwaliko wa Father, na aliposema mko na mradi mnaendelea, mnaendesha, mimi nikasema nitakuja, I want to be part of it.
Mmetambua kitu ya maana. Hata basoreri bali nje bo bosi khwabatambue, kwa sababu tunajua wa vijana kuna kitu ambaye imewavuruta. Mimi ni mara yangu ya tatu kufika kwa hii kanisa, lakini hizi safari zote sijawahi pata watu wengi, na pale nje vile wamejaa. Mheshimiwa Tim, inaonyesha kwamba kuna kitu leo.
A total of 1.64 million shillings was raised during the event. Wanyonyi contributed 200,000 shillings, while Wambilianga donated 100 iron sheets and an additional 20,000 shillings. Wanyonyi pledged to spearhead development across all parts of Bungoma County if elected governor. Leaders who attended the event praised his track record, highlighting development initiatives he has implemented in the Westland constituency in Nairobi County.
Under my watch and my leadership, I'll make sure I distribute resources to every sub-county.
Umeona Tim Wanyonyi anafanya kazi kule Westlands, tunamtikia, si ndio? Huko kwetu tunasema unamtikia alimosindu, si ndio? Sasa kuna kitu nzuri katika gavana wetu Tim Wanyonyi, na naomba mumshikilie, sawa sawa.
Mimi sio mwanasiasa, mimi ni mfanyakazi wa serikali. Siku moja nikipatiwa nafasi nitakuwa mwanasiasa, lakini sijasema neno lolote la kisiasa, lakini nasema tu yale ambayo niliona Westlands, tutaiona wapi? Tutaiona wapi?
Sisi tuko na mimi nikiwa mmoja wa watu wa Tongaren, sisi ndakhuenjere kura.
Mheshimiwa Tim, ninakuenzi, ninakuheshimu, baba yetu wa kina mama wa maendeleo ya wanawake. Ahadi ile tulitoa mbele yako tukiwa Mayanja Vitunguu, hiyo ahadi ilisimama wima, na hakuna siku tutasarenda kutoka kwako.
He also promised to prioritize road construction in Tongaren constituency, noting that the area has lagged behind in development for many years.
For the first 5 years, count me, lazima tutatengeneza barabara hapa ndani. Lazima tutaleta maendeleo wapi? Hapa Tongaren. Na lazima tutaeneza haya katika every county, every place in Bungoma.
Wanyonyi further condemned the recent incident in Chwele Kabuchai Ward, where Trans Nzoia Governor George Natembeya was attacked while campaigning for an independent candidate. He urged leaders to conduct peaceful, respectful politics and avoid inciting violence.
And we want to condemn any politician who is inciting people to fight. If you don't like my opinion, wewe sema yako, wacha watu wakusikize na uende zako.
Ningetaka kuomba wanasiasa wa Bungoma, vitu zenye zilikuwa Kabuchai, personally kama mwana youth, hazikunifurahisha. Kama kuomba kura, jameni, wacha tuombe kura. As we are talking, watu wawili walipoteza uhai.
Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.